Ndio. Yosefu na ndugu zake wakakutana tena. But this time round, sema this time round, Sio vile kulikuwa.
This time round. Ndio.
Arĩa ũcio mariganĩtie arĩa watigire ndũkanjethe. Mahali uliniacha usinitafute. Mwambie baada ya neno hili, baada ya neno la leo, usinitafute mahali uliniacha. Usinitafute kwa maombi. Unitafute kwa beauty. Haleluya.
Amen.
Tuketi chini kidogo. Amen.
Amen.
Wangapi wako na imani?
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hili neno Mungu amenipea asubuhi.
Ndio.
Ũyũ nĩ mũira wakwa ũngĩmwĩtia Bible. Mungu akaniambia, maana watu wengi wameandika message mingi kama message ya 50.
Ndio.
Basa nimefika mwisho.
Ndio.
Basa nimefika mwisho.
Ndio.
Basa nimefika mwisho. Mungu akaniambia niko nikutia nguvu na neema ya Roho wa Mungu itawale ndani yako.
Ndio. Ndio.
Mungu abadilishe mwisho wako kuwa mwanzo.
Amen.
Maandiko yanasema, sikia hili. Oh, listen to this one.
Ndio.
Walipoonana na ndugu zake, walipomuuza ndugu yao, alikuwa mtu maskini, mtu wa kushonewa maguo na baba yake, mtu ambaye ni wa kulisha mifugo, mtu ambaye mũndũ wathire kanetio ona magĩtanwo nĩariganagĩra.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ihinda rĩu nĩrĩo meregaine.
Ndio.
He ũndũ ndĩrenda ũnyite.
Nĩguo.
Ambia mwenzako be attentive.
Be attentive.
Mwambie kuna jambo nataka ushike. Watu hapo ndio waliachania.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akasababisha waonane akiwa tu another new glory.
Amen. Ndio.
Haleluya. Maandiko yanasema na walipokutana hakuwa kijana ule walikuwa najua, kijana wa kufuga, kijana wa kulisha.
Ndio. Ndio.
Walikutana na mfalme who was second to the command.
Ndio.
Haleluya. Tena nchi ya kigeni mahali walimtupa ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa waikirio tikuo gũtũũra kwĩna gũthundũka rĩngĩ. Haleluya. Mbegũ yathikwo yambaga gũkua yacoka gũkĩra ĩna hinya. Ndoka gũkwĩra wamũkĩre hinya wa kwarahũka rĩngĩ. Haleluya. Haleluya. Mungu ataachilia power ya kusimama tena. Mahali walikuacha sio hapo watakukuta.
Amen.
Waliacha mkizozana kwa ndoa, watakuta mpaka ulifanya harusi. Walikuacha nyumba inakaa choo, watakupata kwa three bedroom. Inatabiria maisha yako leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Walikuacha kwa ghetto. Ambia mwenzako ghetto, tengeneza hii kitu. Haleluya. Walikuacha kwa ghetto. Amen. Lakini Mungu atasababisha mkutano kwa mashabiki. Mungu hakukubali vile waliacha Yosefu wamkute hivyo. Wanaotembea na Jehova hawatabaki vile walivyo tena. Mungu anaenda kuwainua to another new level. Mungu anaenda kuwaondolea kila vizuizi. Hawa madestiny helper waondoke kwa maisha yako kuanzia leo. Wale wamekamata destiny yako, Mungu awaondoke kwa maisha yako. Mungu akupatie destiny yako mwenyewe. Wewe pia usaidie watu, hautaishi kusaidia. Wale madestiny helper ni wabaya sana. Madestiny wale ushikilia destiny ya mtu. Unakuta wewe uko hapa Githunguri Gicagi. Amen. Kuna mtu wenu anakaa na Nairobi, huyo ndio unategemea. Sasa unakuta mnasikizana, kesho ndio mnaenda Nairobi, na anakuambia mapema wewe na mioto ya Nairobi saa 10 uko umeamuka na umejitayarisha, umejipaka mafuta mzuri, na hata hakuna kitu unafanya usichafuke. Saa 11 inafika, saa 1 inafika, saa 2 inafika, nataka madestiny arĩa mahũndaga saa 2 imefika, thaa 5 nĩguo ũramuona eohete tairo na mũkinyĩ nĩguo aroima rĩu nĩguo arathiĩ wewe wĩthambire. Sema kuanzia leo Mungu niondolee hawa destiny holder. Mtu ataona lazima upitie kwake ubarikiwe. Hiyo nimeikazo Jesus Winner. Hiyo nimeikazo Jesus Winner. Hiyo nimeikazo Jesus Winner. Mũndũ waigua ũnginya ũgerere moko-inĩ make kĩu nĩ ndarega.
Sema hiyo nimekataa. Sema hiyo nimekataa. Ati ndio uhubiri lazima upitie kwa mtu fulani. Hiyo nimekazo. Hiyo nimekazo. Ndio ubarikiwe na gari lazima aseme. Ndio uolewe lazima aseme. Sema hiyo nimekataa. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Simama na miguu yako. Ambia Mungu kuanzia leo, wameshikilia destiny yangu waondoke kwa maisha yangu. Sema kuanzia leo, wale wameshikilia destiny yangu, hata wamepiga ndoa zako, wamũtwarĩra ũyũ akarega, tondũ nĩwe ũragũthondekera ũhiki. Wamũtwarĩra ũyũ akarega, wamwĩra ndĩrenda biashara ĩno akarega, wamwĩra ndĩrenda gũthiĩ ng'ambo akarega. Sema kuanzia leo, sema na imani, sema kuanzia leo, madestiny holder wote wale wamekalia maisha yangu waondoke kwa anga yangu, waondoke kwa maisha yangu. Kile naomba ndio Mungu atatimiza. There is power in a spoken word. Sema kuanzia leo, all destiny holder wamekuwa kwa maisha yangu, kuma moja dikanamone, waondolewe kwa maisha yangu, na Mungu nipatie maisha mapya ya kujitegemea. Roho ya kutegemea nimekataa. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Roho ya kutegemea, roho ya kutegemea, kuanzia leo iondoke, kuanzia leo niachilie, nijitegemee mwenyewe.
Roho ya kutegemea. Roho ya kutegemea. Kuanzia leo iondoke. Kuanzia leo niachilie. Nijitegemee mwenyewe.
Haleluya!
Amen.
Hata wale saa hii wangapi wako hapa wanakaa kwa wenyewe?
Ndio.
Inua mkono juu niwaombee. Unakaa kwa wenyewe, yaani ulikuja unakaa kwa sister yako akutafutie kazi, unakaa kwa ndugu yako akutafutie kazi. Inua mkono juu niwaombee leo. Sema hii maisha nimekataa.
Hii maisha nimekataa.
Mungu anibariki mimi mwenyewe.
Mungu anibariki mimi mwenyewe.
Mekaga ũrĩa mekwenda. Amen.
Amen.
Naitwa the destiny holders.
Aha.
Hao kama kuna kitu nilikemea kitambo ni hao.
Ndio.
Mimi sitaki kusaidiwa.
Aha.
Ambia mwenzako mimi maisha kusaidiwa nimekataa.
Maisha ya kusaidiwa nimekataa.
Nikikula lazima nikwambie nimekataa.
Nimekataa.
Nikitaka kwenda mahali tuwetu utanipatia pia nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekanza hiyo maisha.
Kaso hiyo maisha.
Sema mwaka wa 2024 maisha ya kutegemea nimekataa.
Mwaka wa 2024. Maisha ya kutegemea nimekataa.
Maisha ya kukaliwa na madestiny holder.
Maisha ya kukaliwa na madestiny holder.
Hao mayatima uliachiwa na mama yako.
Ndio.
Lazima wakukalie, maana wajajua ndio wanajua mambo yote.
Aha.
Hao waondolewe, Sema waondoke, kwa maisha yangu.
Waondolewe. Waondoke Kwa maisha yangu.
Inua mikono. Wangapi wako na imani na hili neno?
Yes.
Unajua neno la kupewa hapo hapo linakuanga na breakthrough yake.
Ndio. Aha.
Sio kama neno ya kupanga wiki mzima.
Ndio. Ndio.
Neno la hapo hapo ni neno linakuanga ni la Roho Mtakatifu direct.
Ndio.
Wacha ile ya kutengeneza.
Ndio.
Hii ya kupewa hapo inatumiaga kwa haraka.
Amen.
Maana hiyo ndio kilio wengi tuko nacho.
Ndio.
Wewe unakaa kwa ndugu yako, unaishi kufinyiliwa.
Aha.
Juu hata nguo ya ndani ndiye atakununulia.
Ndio.
Wewe ukitaka kunywa kwenda nyumbani ndiye atakupea.
Ndio.
Chakula unapimiwa kama dawa.
Aha.
Mama anajua hata pesa hakuna.
Ndio.
Inua mikono mwambie Bwana, huu mwaka nimekataa maisha kushikiliwa destiny yangu, maisha kushikiliwa destiny yangu. Sema nimekataa. Hata kama wewe ni mwanabiashara, kuna watu walikufunga na madeni, rĩu makũneaga nginya indo iria ũtarenda. Ah, hiyo maisha nimekataa. Kuna wakati wapendwa, nilikuwa hiyo maisha, nilikuwa ninauza vitu za Gikomba, nikakopeshewa, nikakosa mali. Mzigo ya kwanza ikabebwa na serikali, nikabidi nirudi kukopa. Ndageragia kuma mathirĩ-inĩ ndingĩhota, tondũ ũrĩa wanyitire ndandekagia. Hata nikimwambia nataka hii nguo, ananipea vile anataka. Na nikaambia Mungu, maisha nimekataa. Inua mikono, mwambie Bwana, madestiny holder waondoke kwangu. Madestiny Baba, wale wameshika baraka zangu waondoke kwa maisha yangu. Omba, ambia Mungu akuondolee hiyo maisha. Wewe ni maisha unaweza fikiria ni maisha mazuri, lakini ni maisha ya shetani. Huyo mama hata leo sijawahi msahau. Naona manguo mazuri, blouse mzuri, namwambia mimi nataka hii ndio utaenda. Ananiambia utabeba aina hii dunia deni. Sema hii maisha nimekataa.
Ambia Bwana, omba, ambia Bwana, ili neno lisinipite mimi. Mwambie ili neno lisinipite. Kuna mwingine alikukopesha pesa na ni kama alitumia maagano, hutatoka kwake, utaishi kwake na madeni. Ambia Mungu, nimekataa hiyo maisha. Madestiny wale wameshika baraka zangu. They are known as the destiny holders. Hawataki kuona ukibarikiwa, hawataki kuona ukiinuka. Leo ambia Mungu awang'oe kwa maisha yako, mwambie waondoe kwa maisha yako. Omba, chukua dakika ingine moja. Hilo jambo liliniuma miaka na miaka, sijawahi sahau. Hata ikabidi nikope tena nilipe madeni yake, nichomoke kwa mikono yake. Ambia Mungu, hii maisha mimi nimeikataa. Mtu anajua lazima umuomba, lazima umtumikie, lazima muinamie ndio ukule na ukunywe. Hiyo maisha nimeikataa. Jesus Winner. Inua sauti yako, endelea kulilia Mungu. Hata wazazi walikukalia, mwambie wao sio Mungu wako. Mwambie Mungu wao wamekukalia. Tondu nio makuguragira nguo, sasa wanakutumia vile wanataka. Those destiny holders lazima waondoke kwa maisha yetu, lazima they flee away in our life kuanzia leo. Pray, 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 pray.
Oh,
Baba, mwaka tujitegemea, hatutaki kukutegemea tena, hatutaki kutegemea madestiny holder tena. Wametutesa miaka mingi, tukitaka kwenda ng'ambo, maana wanajua ndio watalipa passport na pana visa Bwana, hata wanatuambia tukafanya kazi kwao. Hiyo maisha nimeikataa kuanzia leo. Mungu wa baba yangu Bishop, mama nisikie Bwana, nisikie leo. Wewe ndio umenipa hili neno asubuhi ya leo. Hata wengine wameajiriwa na kwa sababu wanataka promotion, madestiny holder wanawafanyia madharau, wengine mpaka walale na wao ndio wapokee promotion. Sema hiyo maisha nimekataa. Endelea na maombi, endelea na maombi. Those are the kind of people I am talking about. Wewe uliajiriwa, uliahidiwa promotion, lakini wa destiny wako wameshika mpaka alale na wewe. Hiyo maisha nimekataa. Ikiwa ni mwanaume lazima utoe pesa na huna, hiyo maisha nimekataa. God is listening to you. Our God is listening to you. Our God is listening to you. Oh, lilia Bwana, mwambie nimekataa leo. Uniondolee destiny holder wote, uniondolee mauzia wote maishani mwangu. Baba, wacha mwisho wangu wa mwanzo mzuri. Oh, let my breaking point be my breakthrough. Oh, let our breaking point be our breakthrough, my Redeemer. Wale walitufikisha mwisho na wanajua hatuwezi amuka tena. Bwana, tenda miujiza, wewe unaweza, wewe unaweza Roko Masia, wewe unaweza Holia Mazaya, wewe unaweza Jehova Masa. Oh, Jehova Baba, chukua dakika ingine moja, lilia Mungu, mwambie hii maisha nimekataa. Mtu alikufunga na madeni, wengine ni maroho ya masailok. Ulichukua deni, umeshindwa kutoka pale, sasa nakupeleka jinsi anavyotaka. Akitaka kuongeza mainterest anaongeza, maana hauna jambo la kufanya na hakuna mahali unaweza mpeleka. Na mamenya ende kuri igoti rĩa matu-inĩ, kuna koti la mbinguni tunaweza wastaki huko. Staki madestiny mbinguni sasa, wastaki kwa koti la mbinguni. Oh, Jehova, hii neno uliachilia Baba liende bure Jehova. Wengine juu wanajua ndio watutetee tuajiriwe kazi, wanatufanyia vile wanataka. Baba, hii maisha nimekataa Jehova. Baba Jesus, na watoto wako wamesimama na kazi yako. Mahali hili kanisa limefika, wametoa dhabihu zao. Mahali hili kanisa limefika, wametoa michango yao. Bwana, waondolee madestiny holders Jehova. Baba, mimi nilikulia na ukaniondolea.
Mimi najitegemea. Bwana, hata wao wajitegemee. Wazazi wanawatukana vile wanataka, maana lazima wakule kwa jiko lao. Bwana, hii maisha nimeikataa leo. Mababa zao wanawatukana vile wanataka, maana wanajua hata kutoka pale kujikombolea nyumba ni shida. Sasa wanawekwa manyumbani vile madestiny holder wanataka. Wewe umelia kwa ndoa yako, maana bwana yako anaona ni kama hauna mahali pa kukimbilia. He has been your destiny holder. Leo natangaza wang'olewe wote maishani mwetu. Oh, wazazi walikufa, unashindwa unaweza torokea wapi? Madestiny holder walishikia dokumenti zenu mpaka wabembeleze, maana hata pesa kustaki hauna. Baba, tuondolee maisha tumeikataa. Biblia, fungua kinywa chako usichoke. Chukua dakika ingine pia Bwana, hii maisha nimekataa. Mwambie nataka kujitegemea. Mungu nĩaramenya nĩwe ũgũtegemea nĩgetha ũthiĩ nja wa bũrũri. Rĩu wambaga kũmũrutĩra wĩra ta maid gwake. Baba, hiyo maisha nimekataa. Kuna brother hapa mpaka aliambiwa ambe athiĩ agatũgũte thara. Hiyo maisha nimeikataa, hiyo maisha nimeikataa. Hata kama ni wazazi walijifanya wadestiny holder, waondoe maishani mwetu Bwana, sababisha tukutane na wao tukiwa kwa utukufu mwingine. Jehova, lift us to another new level, oh Jesus. Oh, Yesu, tuinue to another new level, my Redeemer. Release a new grace in our life, my Redeemer. Wewe ni mwimbaji, mwingine alikushika mateka, maana najua hata shilingi moja ya kurekodi hauna. Anakufanyia vile anataka, akikwambia mkutane saa 2 anakuja saa 8. Those destiny helpers, hiyo mapepo yao iondoke maishani mwetu. Hiyo mateka walituteka ifike mwisho leo.
Unaweza kutenda
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo Destiny holder Jehova. Wakajua kwamba hata nguo ya damu siwezi jinunulia Jehova. Kabla waninunulie lazima niwafanyie mambo Jehova. Kuna mama nilishika mateka Gikomba na madeni Jehova, kwamba hata nikitaka nguo mzuri kwake Baba ilikuwa ya wenye kashi Jehova. Unanipatia maguo naishi kuchomeka naye kwa jua. Siku moja ukaniondolea destiny holder. Ninaombea watu wako wanaume walio ndani madhabahu Baba siku ya leo. Ili neno Baba, ninaomba Bwana likatutendee kulingana na mapenzi yako Bwana na kulingana na neno lako. Wewe uliondoa destiny holder aliishi kushika mateka Baba, unabii wa Isaya. Ulipomwondoa Bwana mama Yesu Uzia, neno linasema na nikamwona Bwana aketie mbinguni mahali pako patakatifu. Bwana, ninaombea wamama walio madhabahu siku ya leo, wengine ndio waajiriwe kazi, lazima walale na wao. Wengine ndio wapewe promotion, lazima wafanyiwe tabia chafu. Wengine ndio wainuliwe salary increment, lazima wafanye jambo. Na wanaojua Baba madestiny holder wanajua hakuna kitu ingine wala hakuna mahali wanakwenda kustaki, lakini ninajua mbinguni kuna koti lako Holy Masia ambalo linaamua makesi justice my Redeemer. Leo tunawasaki wote waliokalia na kukamata destiny zetu. Leo wasiachilie Baba, wasiachilie Jehova, watatuchomoke kwa mikono yao. Ineno my Redeemer, ulipochomoa Yosefu kwa madestiny holder wake, na alipochomoka kwa hiyo njia alichomoka naye, walikutana na yeye Bwana akiwa mfalme. Katika mji wa ugeni akawa second to the command. Wewe unaweza kufanya kuliko yale tunakuomba, na tunaweza tenda kuliko ile tunakuuliza. Jua nimekataa kuanzia na hii maisha. Hata kuna dada kwa na kile mahali hapa Baba ameniambia ile ni ya katikati Jehova, ya kwamba amepangiwa kupigwa transi sana, hana jambo la kufanya, hana mali ya kusaki. Jehova, nimekataa, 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 nimekataa. Jehova, Esta arudi kwa kazi yake, position yake Jehova. Baba, nimekataa Esta kuhamishwa kwa position yake Jehova. Wewe ni Mungu mwema, ninakupenda Jehova. Wengine ndio waende ng'ambo, lazima wafanyizwe makazi mingi, ndio Baba wasaidiwe kwenda Jehova. I brought to you my Redeemer today. All destiny holder, tunawakemea, sema fire. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, all destiny holder, sema fire. Mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, tunawaangamiza na moto. Waondoke makazini mwetu, watu waondokee mali tumeajiriwa, watu waondokee kwa mabiashara, hawatatufunga na madeni tena. Hata hilo ya masayo nimekataa. Baba, tuondolee maishani mwetu. Huu mwaka fufua destiny zetu zote. Ndiyo nimesema, nimesema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka amenipa natangaza kwa anga zao Baba, destiny zao sio roho destiny zao zote zifunguke Bwana, wainue to another new grace, wainue to another new level.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Bwana, wewe unaweza.
Ndiyo Rabi.
Hii maisha ya kuombaomba tumekataa, maisha ya kufanyia watu kazi ndio watubariki tumekataa.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Kuanzia leo Baba, kila mtu akomesikia hili neno aanza kujisaidia.
Ndiyo Yesu. Yes, Jesus.
Wamama watakuwa housewife again.
Ndiyo Yesu.
They will never be a housewife again.
Ndiyo Rabi.
Wamama, hello, natangaza you will not be a housewife again.
Yes. Ndiyo.
Ndiyo Bwana akufanyie kitu lazima alete mashida mingi.
Ndiyo.
Ninaombea wamama walio mahali hapa waondolee maisha housewife, wapatie mabiashara za kufanya, wajitegemee.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Baba, ninaombea wanaume walio mahali hapa hawatakaliwa anga zao tena, wacha wajitegemee, wacha wajipeleke ng'ambo, wacha wajiwekee biashara.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Fungua milango yao yote Bwana, hata hii ilifungwa na maoda divaina, ilifungwa na madestiny holder, funga milango ya shaba na chuma.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Vunja.
Yesu, fungua milango yote mbele zetu.
Fungua.
Huu mwaka na kusihi watu wa Uachilie maisha tena, uachilie kwa ajili ya mateso na huruma tena, uachilie tena.
Ndiyo. Yes. Ndio. Yes.
Baba, tembelea maisha ya watoto wako, waondolee vile uliondoa Uzia, hata na sisi tuondolee wanaopingana na maisha yetu.
Ndio Rabi. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Tenda, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Bwana.
Ninaombea watoto wako Baba, nikiwa na imani Jehova ya kwamba kuanzia leo they will receive a new anointing and a new grace, my Redeemer.
Ndio Yesu. Ndio Rabi. Yes. Jesus. Ndio Rabi.
Baba, watapokea utukufu mwingine mpya.
Ndio Yesu.
Mambo ya kusaidiwa nimekataa.
Ndio Bwana.
Baba, ikiwa ni kusaidiwa, wakonekte na watu wa baraka.
Ndio. Ndio Yesu.
Watu wa kuwatesa nimekataa.
Ndio Rabi.
Watu wa kuwatesa nimekataa.
Ndio Yesu.
Hao maanti waondolee, hao maanikoo waondolee, wanaona ndio kama miungu yetu, waondolewe kwa maisha yetu.
Ndio Rabi. Ndio Yesu. Yes. Ndio Bwana.
Tupatie watu wa baraka, watafanya tuinuliwe na hawatadai chochote.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Tenda, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Rabi.
Asante Bwana, we glorify your holy name.
Yes, Jesus. Ndio Bwana.
We give your praise, Bwana.
Ndio Yesu.
Tunalishangilia jina lako kwa shangwe na vigelegele, kwa shangwe na vigelegele. Walio imani washangilie Bwana Yesu, washangilie jina la Jehova. Wanaojua Yesu na wameondolewa, Mungu alete watu wa baraka.
Ndio Yesu.
Patia mwenzako haiteni, mwambie pokea watu wa baraka, sio watu wa kudai baraka, sio watu wa kudai ndio wakusaidie, lazima ufanye kitu.
Pokea watu wa si watu wa kudai baraka. Amen.
Mwambie guza wawili watatu, mwambie pokea mtu wa baraka, pokea mtu wa baraka.
Pokea mtu wa baraka. Pokea mtu wa baraka.
A destiny holder helper, not a destiny holder.
A destiny helper. Not a destiny holder.
Kuna tofauti ya destiny helper na destiny holder.
Ndio. Na destiny.
Mwambie destiny holder aondoke, destiny helper akuje.
Destiny holder ondoke. Destiny helper akuje.
Mwambie receive it. Mwambie pokea neema hiyo ya destiny helper, sio destiny na kila.
Pokea neema hiyo. Destiny helper. Sio destiny killer.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Jesus.
Amen. Inua mikono, sema na Bwana, hilo neno litimie kwa maisha yangu.
Na kuona ile neno
Ambia Bwana na malaika wale hufuatilia neno, wafuatilie neno, walitimize leo
na malaika wale hufuatilia neno, wafuatilie hili neno, walitimize leo
Walitimiza leo
na wiki hii na mwezi tunaingia,
na wiki hii na mwezi tunaingia,
tunaingia, timize hilo
walitimize hilo neno.
walitimize hilo neno.
neno.
Usikubali livuke mwezi mmoja, sababu leo utaniondolea madestiny
Kubali livuke mwezi mmoja.
Baba, utaniondolea
moja.
Utaniondolea madestiny holder.
madestiny leo.
Baba, unipatie watu wa baraka,
Baba, nipatie watu wa
Baba, unipe watu wa baraka, uniconnect na watu wa baraka.
uniconnect na watu wa baraka. Omba ili ombi na imani, mwambie Jehova, wewe unabariki mwanadamu kupitia mwanadamu, lakini shetani ukimbiza counterfeit, analeta madestiny holder badala ya destiny helper.
Jehova, wewe unabariki mwanadamu, lakini shetani analeta madestiny helper badala ya madestiny helper.
Mwambie leo nina imani, leo nitapokea destiny helper, watu wa baraka waliozuiliwa kunibariki, hao ndio nitapokea.
Leo nina imani, leo nitapokea destiny helper, watu wa baraka waliozuia, hao ndio nitapokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nimeomba na nimepokea in Jesus name.
Nimeomba na nimepokea. Jesus.
Shout for the Lord. Bwana Yesu makofi mazuri.
Yesu.
Maana hiyo roho amelisikia na atatimiza katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atende mema. Tuketi chini sasa.
Jesus.
Uko hapo na hujaokoka, hujajuana na Yesu, ningetaka ukimbie mahali hapa mbele tuombe na wewe. Uko hapo haujaokoka, ndio Mungu apelekane na wewe, ni lazima na wewe ujuane na yeye. Make Jesus your friend, na yeye atakuwa rafiki wako. Lazaro hakufufuliwa na Yesu hivi hivi tu, alifufuliwa na Yesu maana alikuwa rafiki wa Yesu. Hata utuambia Yesu alikuwa anaenda na akakaa pale kwa kina Lazaro na anakula huko. Amen. Ndio maana akasema rafiki yangu hawezi enda nikiona, lazima nimrudishe urafiki endelee. Kwa hivyo lazima uwe rafiki wa Yesu, ndio hii mambo neno linasema yatimie kwa maisha yako. Kama leo ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, there's still a chance. Kuja kwa Mungu uokoke. Uko hapa wewe hujaiokoka, kimbia kwa Mungu. Pigia dada makofi mazuri. Kuna neno nitawafundisha Mungu alinipatia kuhusu kuweka msingi wako kwa jiwe, jiwe ambaye ni Yesu. Hata majaribu ikuja iwezi ukatingizika. Amen. Nani mwingine ako hapo? Uko hapo hujaokoka, kimbia mahali hapa mbele. Ulikuwa umeokoka ukaanguka, pia wewe nakukaribisha.
Kama ameokoka. Mũhutie ũguo mũrie tũrĩ o rũgendo-inĩ. Hata wewe uko hapo kwaya ulianguka kuja. Hiyo kwaya yenu na mjui hiyo. Mjui hiyo. Kwa ameniambia hapa mkiimba Shalom kwaya. Mmoja wenu hapo ameanguka. Ukuje. Kuja. Sitaki kukuita, kuja. Kuja urudie Mungu ama nikutoe kwa kwaya. Haya, kuja kuja kuja. Piga huyo dada makofi mazuri. Nani mwingine ako hapa? Hebu guza mwenzako muulize wewe umeokoka. Muulize kama tuko kwa safari. Amen. Tamuulie wewe uko na wĩtĩkio na ũkaingĩra matu. Tamuulie ũguo. Na mwene na walie ma. Mwambie na uongee ukweli, wewe unaonaga utaingia mbinguni. Mwambie na hii moshene. Na kupiganisha watu. Mwambie hiyo haiwezi fika mbinguni. Na maono ya uongo. Mwambie hiyo haiendi mbinguni. Haleluya. Aya, mwite mwambie wewe ukae vizuri wewe. Mwambie ukae vile Mungu anataka, sio vile wewe unataka. Amen. Tamuria o we ndakorire andũ makĩrumana nawe ũkĩoerera tondũ mũkanda waku nĩ wanĩkwo nĩ nguo. Amen. Na ongea hivyo wale wajaokoka wakuja, sijafunga. Nani mwingine? Acha kuogopa watu, usiogope watu. Mkiiba hapa mkihiurio. Mungu ataniambia kuna mambo imeharibika kuliko kwaya. Nani mwingine alianguka na akataka kurudia Mungu? Haya, no we hau woigire ya mwana ndĩngĩitwo akĩonaga. Kuja uokoke. Piga huyo dada makofi mazuri. Niliwaambia hii kazi ndio tumeitiwa na Mungu. To make hell empty and heaven full. Amen. Nani mwingine ako hapo? Hii ndio nitalipwa mbinguni, sio ya biashara na nini na kuwaombea, ile nitalipwa ni hii. Nani mwingine? Haya, nikiomba sijafunga. Inueni mikono juu. Rudie Mungu. Inua. Haya, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba siku ya leo ukanisamehe kila dhambi na makosa nimetenda kinyume na sheria zako. Nioshe leo na unitakase kwa damu yako. Leo nimeokoka na nimeamini. Nisamehe dhambi zangu zote na usikuje ukakumbuka dhambi zangu tena. Leo zifagilie kama lukungu, ukanisamehe, maana wewe ni Mungu wa huruma. Kwako haijalishi ni nini nimetenda, hiyo ni ya wanadamu. Kwako unaningojea. Kwa hivyo nami nimekuja. Yesu, nakupenda, usiniache, kaa pamoja na mimi katika jina la Yesu. Liondoe jina yangu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo nimeokoka na nimeamini. In Jesus name. Inua mikono sasa nikuombee. Baba mfalme mwenye uwezo na mamlaka, wewe ambao umeinuliwa juu sana, nakupa sifa, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asante, tumelipokea neno lako na nina imani kuna jambo utatenda. Wale walifika mwisho utafanya mwanzo wao tena. Baba, ni asante kwa wapendwa wamekubali kuokoka na kupeana maisha yao kwako Bwana. Ninaungama dhambi zao zote wametenda Baba, hata makosa naitoa mabegani mwao sasa. Ninajiwekea mabegani mwangu, na kwa maana sitaweza kubeba dhambi zao na makosa yao, nami nimetoa dhambi zao zote mabegani mwangu na makosa yao. Naileta mikononi mwako mzigo wao, na ulete mikononi mwako Yesu. Wewe ambaye mtetezi wetu mbele za Mungu, watetee mbele za Mungu Baba yetu, akawasamehe dhambi zao zote kwa huruma zake na upendo wa msalaba. Baba, ukawaondoe kwenye kitabu cha mauti, waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo hii mimi na damu yako Yesu kawatakaze na kuwaosha. Baba, mimi nimewasamehe, umenipa mamlaka ya kusamehe na utasamehe mbinguni. Nimewasamehe, hata dada nimemsamehe. Bwana Mungu wa baraka, usije ukamuuliza hizo dhambi.
Bwana, ninaomba Baba wafanyike viumbe vipya mbele ya uso wako, na Baba utembee na wao, wajaze na Roho wako Mtakatifu akazidi kuwainua na kuwatenda mema. Nimewaombea nikiwa na imani umewasamehe na utaanza maisha mapya, na umewaondolea Baba kumbukumbu za dhambi na makosa. Umewaandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hawa watagawa ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Yesu nimewaombea na kuamini, amen. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea, pokea Roho wa Mungu. Haya, wapigie makofi. Sasa nimekusamehe, Mungu amekusamehe, rudi huko. Sasa huyo wa kama nimeacha. Unajua mimi mambo mengi Mungu ananiambia hapa.